Wewe vipi? Kisoseji, kuna nini? Kuna nini mama? Kisoseji, kuna nini? Sio niambie.
Mama, mimi nimebakwa.
Unasemaje? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe rudia tena ume Mungu wangu. Hebu nyamaza bwana wewe. We kisoseji. Haya, huyo aliyefanya au wao waliofanya kina nani huo upumbavu?
Mama, mimi siwajui. Wakati umeniagiza niende dukani, hata dukani mama sijafika.
Yaani na babako katoka sasa hivi bismillah. Yaani wewe kitendo unaingia katoka. Mungu wangu. Subiri nikwambie.
Mama, mama, mama nakuomba. Hivi swala usimwambie baba. Usimwambie baba mama. Baba nyewe unamjua ni mkorofi. Anaweza akasema apate wale au unaweza akamletea matatizo. Mama, usimuingize baba katika hili. Naogopa mama.
Wewe unafanya mimi nashindwa hata jinsi ya kuongea kisoseji. Haya, babako akija kikukuta na yale mimi nitamjibu nini? Lakini wewe si muelewa mwanangu. Angalia unajiingiza kwenye mitihani. Mimi mama yako ninapovaa hivi unaniona kama sina akili, ni punguani. Mimi natoa hela. Babako ananipa hela, naenda kukununulia mavazi ya stara mwanangu. Uvae ustirike. Angalia binti yangu, unaenda kuvaa mavazi ya uchi. Hem, niambia mvulana gani au mwanaume gani atakosa kushawishika? Kisoseji, mbona unaniumbua mimi? Na babako unamjua, mimi nitakuja kumjibu nini mkojani? Unataka nitolewe akili? Unataka nitolewe akili mpaka kwa kaka yangu nionekane sina malezi mazuri kwa binti yangu? Umeacha kujistiri. Haya sasa ni heri wakubaki mwanangu wakutie mimba. Ya Rabbil alamina, mimi wakikupa malazi mimi nitakuwa mgeni wa nani mwenzio?
Unajua kwa vitu vingine vinachekesha sana. Katika jambo la ukweli lazima tuambiane ukweli. Brother kazingua. Au unasemaje ndugu yangu?
Sio kuzingua tu mwanangu. Unajua nini? Wewe pigo ambazo umeleta mkulopoya za kidoani sasa sawa. Mimi wewe mkubwa babu, mimi sikutegemea kama ungeleta pigo kama hizi. Sasa nini unachofanya wewe?
Yaani hata ningekuwa mimi ndio mzazi wa ule mtoto. Yaani unibakie binti yangu alafu ndio uje kuleta barua. Yaani kama kweli uko na nia na yule binti, kwa nini usipeke barua afu ndio ukaja kuoa?
Kaka nagua mwenyewe unaelewa mitoto ya Mungu atupingwe mwanangu. Yaani ungetaka kufanya process tungezifanya afu ingekuwa ni fio tu mwanangu, mzee wake tungemtuliza angeelewa. Sasa mwanangu uliyofanya mzee wake tunamwibukiaje? Mzee mwenyewe mwanangu hizi anga kinyama yule pale.
Yaani umeita panyali panyali brother, alafu ukajamba vitani. Kwa ngoja tu muone.
Mimi si ndio namchana mzee mwenyewe unamuona mwanangu, mjumba mkubwa, biashara ieleweki, chumvi sita, viberiti vitatu anauza mwaka mzima. Hapo ndo ushalivuruga mwanangu.
Sikiliza wewe. Unajua hii dunia wanangu ina makelele. Alafu nanyi wadogo zangu mkiongeza makelele kwenye dunia hii, kuna vitu mnakuwa mnaenda wrong. Unalijua tunda la mapenzi wewe? Wewe ushawahi kupenda kwenye maisha yako? Unajua mtu akipenda anakuwa na hisia gani? Mimi msela lakini sio msela dela. Wadogo zangu, kuna njia nyingi sana za mapenzi. Ila njia ambayo mimi nimeingia kwa yule binti, sijui nimeingia katika njia gani. Yale ni mapenzi au nimeingiaje?
Oya, kuna muda nakuwa kama chizi, yani mento. Nikikaa hisia ninazozipata kwa yule mtoto haisimliki yani. Mimi kweli mitoto ya Mungu, afu mitoto ya Mungu nimependa. Sikia. Sitaki kusikia hata kishata mmoja anazungumza chochote kile. Nimesemaje? Sitaki kusikia. Sema nimesemaje?
Sio yote.
Zima ngoma. Chekecha toka. Ondoka! Nabo.
Mama, nini shida? Unalia kitu gani binti yangu? Kumekucha tayari kwenye vibaraza unajiliza hivi. Unajua kama ingekuwa huyu mama si mama yako mzazi, wewe ungekuwa mchonganishi sana. Manake ningesema unateswa wewe, lakini huyu ni mama yako mzazi. Haya, unateswa katika lipi? Hapo usikute kinachokuliza binti yangu, kwa sababu maybe umeambiwa labda ufue au udeki. Hutaki kufanya kazi yoyote wewe, unataka uwasilei kwini na wewe, kwini na uwasilei na wewe. Haya, kinachokuliza ni kitu gani hapo? Sinaongea na wewe. Unaona kwamba unalia kitu cha kijinga? Huwezi kusema, eh? Huwezi kusema kwa sababu hicho kitu kinachokuliza ni habara nthura, ni vumbi tupu, hakina maana yoyote. Maanake mtu mzima ulie kuwe na sababu. Haya, wote tumelala tumeamka, kipi kinachokufanya wewe ulie? Unalia nini binti yangu?
Baba.
Wewe mbona unalia? Kuna nini?
Kuna nini? Ndio nakuuliza wewe, umefanya nini mtoto? Wewe mtoto kashakuwa mtu mkubwa, unampiga piga, unampigia nini? Huyu sasa hivi ni mtu mzima, unamuelekeza. Sio kitu kidogo umemtia makofi mara unamsukutua sukutua, manake nini?
Wewe kisoseji wewe. Hivi uje kama unajidhalilisha wewe mwenyewe. Huyu anaumwa tumbo mume wangu.
Sasa mtu akiumwa tumbo ndo aliye hivyo? Si apelekwe hospitali?
Usijali. Usilie sasa na wewe. Huyu mume wangu sio dawa hospitali. Kuna dada kanimchemshie hapo. Tumbo la chango linamsumbua. Nyamaza na wewe.
Ah. Nishakuelewa. Wewe naye mkubwa sasa, ukiumwa na tumbo unatulia sawa mama eh? Umenielewa eh? Ankuletee nini mwanangu? Ah, jiki jiki jiki. Brrr. Ah, kisoseji binti Darwish. Haya, wewe kumekucha tena.
Haya mama.
Haya.
Kisoseji, mbona sikuelewi sasa? Umeniita nimetoka zangu huko na kusikiliza kabinya unoma nini?
Hivi Nagwa, unajua ujinga wako uliofanya?
Ujinga gani?
Mimi mjamzito.
Mjamzito? Sikiliza, sasa hiyo hapo si ndo atinta mama mtu. Hiyo ndo safi yani kibampani mbona? Mimi naishi na wewe hivyo hivyo, yani hivyo ndo hiyo ndo poa sasa.
Wewe usiniletee uchizi wako. Kumbuka mimi nina familia yangu na familia yangu inajitambua sana. Nagwa, huo uhuni wako sio kila mtu muuni kama wewe.
Sawa, unahisi hapo kosa langu liko wapi kisoseji? Kukuonyesha kwamba mimi baridi nimekubaliana na hiyo mimba bahati nta. Kuna noma gani hapo?
Mimi wazazi wangu hawezi kukubaliana na hili kabisa. Babangu mimi ni mkali, atakupeleka jela Nagwa.
Kisoseji, wewe unajua kabisa kama mimi nazungumza hapa niko na pigo gani na wewe. Alafu mimi sio kama sikupende mama mtu. Mimi nakueleweka noma noma yani. Yaani kama mbwai we mbwai. Lakini jua kabisa mimi mchizi boti nimekubali.
Asilimia zote mama mtu. Mimi nakuja maskani by order. Mzee wako sijui kama anaamua kunifunga mimi, anifunge kwa sababu nakupenda wewe. So unajua zi, mimi kweli nimeenda long, lakini mimi mwenyewe nimekubali yo. Mimi nimekubali yote. Sikiliza. Sausage. Relax afu zima ngoma. Huyu hapa mbichi boy mimi najua anazaliwa ujue. Afu mimi hata nimuue mtu raia mwingine lakini sio akuguse wewe. Mimi nimekubali yote. Yaani hata kama mzee wako anaamua kunipeleka mimi jela, mimi poa alafu atinta. Sausage, relax. Niachie mimi. Afu mimi najua anamalizaje.
Na kwa kina iko sawa.
Wewe wa sausage. Jamani, mbona anatapika tena? Hilo tumbo limezidi.
Mume wangu mtoto tu tumbo linamsumbua la chango.
Sasa jamani, si nilisema toka naondoka hapa apelekwe hospitali. Mtoto anaumwa na tumbo, wewe umekazania kumpa mizizi mizizi, madhara yake anaanza kuzidiwa kidogo kidogo. Hivi unadhani mpaka anguke ndo tumpeleke hospitali? Utumie akili katika kichwa chako.
Basi mume wangu nisamee. Ile ili tumbo mume wangu sio la hospitali. Mimi nakwambia mimi si ndo mzazi wake. Nimeenda kuchukua dawa kwa Bimsumi. Hii dawa ni kali, huyu kajigua kwa makusudi alafu wewe kisoseji wewe. Ile dawa nyingine ipo ndani nitampa atakunywa na tumbo litakata.
Kwani hospitali kuna ugumu gani mama kisoseji? Kwa sababu hapa tunazunguka zunguka tu, mtu anaumwa apelekwe hospitali apewe matibabu, shida sio pesa ya Rabi. Sasa wewe umekazana sijui binti Msumi sijui kitu gani kitu gani. Hiki ni nini unaleta?
Yaani mangu tukisema twende hospitali akichoma tu sindano, huyu atazidiwa.
Yaani familia ya ajabu. Baba anataka mtoto apelekwe hospitali, mama hataki mtoto apelekwe hospitali.
Tatizo unampenda sana kisoseji. Na nitakuletea mwingine ili mapenzi kule kidogo yapungue.
Ah, kisoseji the number one. Haya basi.
Wewe. Yaani kisoseji usitake kuniambia una ujauzito. Naongea na wewe.
Mama, hata mimi nahisi hivyo mama.
Mungu wangu, kisoseji. Unasemaje? Wewe unamjua baba wewe. Mungu wangu.
Yaani mwanangu bado upo yani. Chukua time babu.
Sawa. Najua umechukua simu yangu. Lakini naomba nikuombe jambo moja tu. Naomba nitolee line.
Unasemaje wewe?
Naomba
Wewe sikiliza. Umeona hapa hapa road ujue. Alafu usije kunifanya nikakuchinja. Chukua time ondoka. Toka ondoka sasa. Wewe nitakuvutia.
mimi kiongozi. Mimi naondoka. Nikwambie jambo moja.
Usishike wewe. Shamba nini wewe? Wewe unanijua mpaka unanigusa. Unanijua? Wewe sikiliza. Wewe unanigusaje wewe?
Mimi nachezesha vikoba, hiyo line ndio ina majina ya watu wote na leo kuna mtu anatoka.
Wewe shangingi nini wewe? Kumbe mwanangu hapa kama pepe.
Ulina?
Kilichokufanya niguse. Sikia, ondoka. Toka nitakuvutia.
Sawa.
Toka ondoka.
Naombi tena. Nisikilize japo dakika moja. Unaona hivi? Umenikaba smart sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kajua nimekabwa. Wewe sangu wana kikundi hata ni mahindi, utaona kama nimekula hela zao. Nivuruge kidogo.
Ah.
Hata ukisema umepigwa watu wanakuelewa. Ee Mungu. Simu yangu.
Kaka pole.
Asante, kazi ya Mungu.
Yaani kaka, huku kwetu bora hata uje usiku kuna sungusungu analinda, lakini mchana unakabwa kweupe.
Sasa huu mtaa ni mtaa wa maajabu. Mitaa mingine yote hiyo hapa watu wanakabwa usiku, lakini kwenu kuna kabwa kweupe, yaani usiku unapita. Mungu wangu.
Tuachane na hayo, ni heri umefika salama tu nyumbani kwangu.
Salama iko wapi? Simu yangu imeondoka. Yaani kuna usalama nafikiri?
Basi tuachane na hayo kaka. Mimi nimekuita dada yako, nina tatizo, na tatizo kubwa ni la mwanao. Mpoa kupata na mitihani, jambo ni kheri, maana tusiseme shari. Huyu binti hapo alipo ana ujauzito.
Kwanza ulivyoniambia kama unamtafutia shule uliipata. Sijakuelewa hapo dada. Mipango ya kwanza uliniambia unamtafutia shule binti. Uliipata?
Yaani kaka, nimefanya jitihada zote. Mwelezee tu mjomba wako, mimi nashindwa hata kuongea.
Sawa, twende kwenye point. Ujauzito mwenye nani? Na amepata katika mazingira gani hapa kwa mfano?
Ehe, hilo ndo swali zuri kakaangu. Hii mimba ya huyu mwanao amebakwa. Hebu mwelezee mjomba wako.
Kisosi mwanangu. Unabakwa mpaka unapata mimba, si ndio? Umetumia formula gani?
Mjomba, mimi nilikuwa tu nimetoka dukani mara moja, sakati narudi njiani
ukajikwaa.
Nitakupiga sasa hivi. Unanijua?
Usimkaripie. Naomba ongee. Haya, ulipotoka dukani kwamba umejikwaa ndio ukakutana nayo ukadondoka ukadondokea mimba au ni kitu gani hapa?
Nilizibwa tu mdomo hivi, nilipoziba mdomo nikavutwa mpaka kwenye jumba ndo nikabaka nikapata na mimba.
Yaani kaka ndo kama hivyo.
Sawa, sasa mimi nataka turudi kwenye point hapo. Mwenye mimba unamfahamu?
Ndiyo mjomba, namjua.
Unampenda? Unapajua kwake? Haya, yukoje? Labda maswali yote magumu. Yukoje?
Kaka subiri kwanza nikwambie kitu.
Naomba ongee huyu. Yukoje?
Mrefu, amejichora matatu mpaka usoni na misalaba misalaba, afu anapenda kuvaa kofia nyekundu, ana rasta hivi kama Bob Marley.
Nisikilize japo dakika moja. Unaona hivi? Umenikaba smart sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kajua nimekabwa. Wewe sangu wana kikundi hata ni mahindi, utaona kama nimekula hela zao. Nivuruge kidogo.
Sasa mimi hapa kaka, mimi nimekuita, sina msaada wowote ule zaidi ya mimi kuushusha mzigo kwako. Mume wangu kama unavyomjua, yule baba haambiliki. Sijaanza kushusha kauli, mimi naweza nikapigwa hata makofi. Kwa hili swala la binti yake mimi nitaonekana mjinga. Sasa kakangu, naomba tujue tunafanyeje, kwa sababu huyo baba alofanya hili jambo, kama mume wangu akijua atampeleka polisi. Na akimpeleka polisi, mwanangu mimba atalelewa na nani? Yaani naomba kaka usiongee na shemeji yako kwa ubaya. Yaani nataka tutengeneze mimi na wewe ili baba wa hiki kiumbe amlee tu huyu binti.
Dadangu, naomba usimame hapo hapo. Labda nikueleze jambo moja. Huyu bwana anayemtaja huyu ambaye amemtia huyu mimba, wajihi wake alionielezea huyu ni huyo huyo ambaye amenikaba mimi. Amechukua simu yangu amenipiga mabao.
Unasemaje kaka?
Ndio manake kwamba huyu sasa akipelekwa polisi anakuwa na kesi hizo mbili, ya kubaka binti yetu na kuniibia mimi. Wewe sasa mfate muuni mwenzako anirudishie simu yangu.
Kisoseji mwanangu. Lakini yule mwanaume si umempenda?
Sema anatisha. Ila nahisi nampenda.
Unahisi unampenda?
Nampenda.
Haswa.
Hilo ndio jibu nilikuwa nalisubiri. Kinachotakiwa ni kusema wewe unampenda tu yule mwanaume, hayo mengine yote yanazungumzika. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Wasiwasi wangu mimi mama mkubwa ni babangu peke yake. Baba amezidi ukorofi, ndio maana nahofia sana.
Ana ukorofi gani ule? Ni nje tu, mama yako tu akae naye vizuri, kila kitu kitakaa sawa.
Si mama mkubwa, kwa jinsi alivyo mwanaume wangu, yaani ni muhuni muhuni hatari, linatisha, yaani limejichora limejichora, tafikiri bawa chekechea.
Kajichora na nini? Na peni?
Si bora hata hizo tatu zingekuwa za peni, labda inafutika. Sio peni, zile tatu ambazo za kudumu.
Ndo ujana tena. Sasa tutasemaje? Na mwenyewe si ndio umempenda na tatu zake.
Ila
Ushamzoea tena. Ngoma ipo kwa baba yako, lakini kila kitu kitakaa sawa.
Yaani unalia shemeji, umefika hapa uongee chochote, wewe ni kulia, mara unajisonya, unatapika. Ndio mazungumzo umekuja kunionyesha kwamba umekuwa mlevi. Haya, inakuwaje hiyo?
Acha niache. Nitapie, nirewe, nifanye nini, niache mwenyewe. Ila shemeji, na mambo mazito ambayo nataka nikuongee na wewe. Nina mambo mazito nikiongea, kwamba nikiwa macho makavu huwezi kunielewa shemeji yangu. Kwenye familia yetu tumepata tatizo kubwa. Ndio maana nasema
Hakuna tabu kama kuongea na mlevi.
Mimi sio mlevi.
Wewe bwana ni mlevi bana, muda unakwenda, unaambii chochote, unalia, tuanze kubembelezana. Haya, pole.
Kama mimi mlevi. Hili ni zao gani?
Si unaona hiyo nini? Hii ni zao gani?
Ona mimi ni zao gani?
Si kisamvu hicho.
Sasa ukitia kama kitia pana tena ukaika nanasi.
Inakuwa karanga. Bana, mimi naondoka wewe bana, mimi naondoka bwana.
No.
Acha ujinga bwana, acha ujinga wako bwana. Ongea bwana, umenitia nini bwana?
Narudi kwenye pointi.
Ongea pointi basi. Mimi mwenyewe pombe hizo nazijua vizuri tu bwana.
Usikae mkasiriko.
Ah, wewe una shida gani?
Kwenye familia yako tuko hatuko sawa.
Kuna nini shida?
Hili kisamvu.
Bana, umesema kuna shida ya kifamilia, kisamvu cha nini ndugu yangu? Hebu ongea basi.
Shem, nisikize basi mashemshem. Wewe ni mashemshem. Dada yangu anashindwa kuambia wewe. Lakini kwenye familia yako ndani kabisa kuna tukio limetokea. Ni tukio la kinyama. Hii maisha yenu, mitaa yenu mnajua wenyewe kwamba mchana kama usiku, usiku kama mchana. Si unaelewa? Umeelewa vizuri? Mchana kama usiku, usiku kama mchana.
Ah, mchana. Sasa hii acha sasa ya mbaya.
Nakutekenya kidogo.
Acha bana, tulia basi shemeji bwana. Hebu tulia hili levi. Tulia basi bana.
Hapana shemeji, mimi nikilewa ndo na kuna vitu vinanijia.
Tulia basi shemeji yangu. Ehe.
Mimi si mtu wa majinjini.
Ehe. Acha ujinga bana. Ah, kukaa na mlevi kazi. Na unavolewa unavomenyuka menyuka na kuona kaa dada yako.
Walevi. Kenge wewe.
Ah, twende, shida nini?
Hapa unaonekana nani?
Kama wewe.
Dada ni mimi.
Ni wewe bwana mlevi.
Tekea hiyo. Isimwagike.
Sawa.
Sawa. Sasa shemeji. Ni kazi. Shemeji yangu hapa nimekuita mimi ni jambo moja. Kama sijakuta niongee na wewe nyumbani au wapi, nakuita hapa tuongee kwa sababu mpo wangu amenikosea mimi, amekukosea wewe pia. Mpo wangu ni nani?
Ni kisoseji.
Ambaye wewe ni nani wako?
Mwanangu wa kumzaa mwenyewe.
Sasa bahati mbaya ameokota mimba bila sababu yoyote.
Unasemaje wewe?
Ameokota mimba.
Unasemaje?
Relax. Jambo la kawaida. Sausage. Amepata mimba katika mazingira tatanishi. Amebakwa. Nyumbani pale wanakuficha tu.
Vikao vyote na kuzungusha zungusha, wanakuficha. Lakini nikasema pana, mimi niko upande wa shemeji yangu.
Amebakwa na nani?
Amebakwa na muuni mmoja. Huyu muuni nasikia hapa ni maarufu. Wakati nakuja juzi, nakuja huku amebaka muuni.
Ah, waone nishawajua.
Shawajua kona pale
Nishawajua. Hao nishawajua. Hao nishawajua.
shem kunywa powe.
Kumbe hapa nauliza, mnajificha ficha, mna jibu jibu ujinga, huyu anajibu hivi, yule anajibu vile. Kumbe kabakwa. Alafu usemi. Na mbaya zaidi ni mjamzito. Wewe umeficha hapa. Sasa kwa taarifa yenu, taarifa nazo na nishaanza vurugu. Nimeenda kumtafuta huyu sijui msera sio na marasta, mfikishie taarifa nikikutana naye ama zake ama zangu. Nimeenda kwenye hicho kijiwe chao, utapewa habari zangu.
Mume wangu, haya maneno si vizuri kuongea mbele ya binti. Mimi na wewe ni mtu na mkewe. Tutaongelea ndani, kila kitu kitakuwa salama mume wangu. Niamini mimi.
Hili sio la kuongelea chumbani. Hii ni kesi yako wewe. Mtoto unampa ruksa kuvaa nguo za kijingajinga, anapita barabarani, mwanangu kajaliwa hivyo hivyo, kuvijipu uchungu, watu wamemtolea macho hivyo hivyo, wamemfanyia vitendo vya kihuni. Alafu wewe unakaa kimya, bado unaficha upuuzi.
Mimi
Sasa sitaelewa chochote. Sitakuelewa wewe, sitakuelewa wewe na huyo bwana wako mhuni. Wote nawapeleka mahakamani na kufunga wewe na namfunga huyo aliyokubaka pia. Siwezi kukubali upumbavu, khabithi la amal. Hili jambo lilitakiwa toka siku ya kwanza useme ukweli kwamba nimefanyiwa kitendo 1 2 3, unapelekwa hospitali, tunaenda kuchukua PF3, tunachukua polisi, tunamkamata.
Baba, mimi nilikuwa naogopa kuambia nisikutafute matatizo baba.
Matatizo kuwa na mimi nitabakwa. Yaani ilikuwa sisi yuko mahakamani tushamshtaki, lakini mmeficha ficha ujinga, shubasted.
Mimi nimeamua hii mimba tu niitoe. Kila mtu aishi na maisha yake. Haiwezekani mimi nyumbani kwetu kwenyewe lakini niwe napaogopa. Sina amani napokaa vikao vishi utafikiri vile sijui tupo wapi. Nagwa. Nikinyanyua mguu wangu hapa, naenda kutoa hii mimba, endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Nimechoka.
Soseji. Nini sasa unafanya bro? Yaani mama mtu wakati mimi najua ndo akusikiliza hisia zangu mimi, alafu unakuja unafanya vitu vya kiduanzi. Wewe uone kama ni uduanzi kabisa, unaelekeza unataka kutoa mimba. Unajua kabisa kwamba mimi mjizi mwenyewe nafagilia. Yaani bora uniambie kwamba mwana sikiliza. Kama vipi uende jela mimi nibaki na mimba. Mimi bora bai yoda nimekubali mama mtu. Ile si tunaongea mimi nimekubali nimekujua nafsi, sasa hivi unakuja kunipanga ndonga eti kwamba nataka kutoa ujauzito. Haya ukitoa ujauzito mimi naishi vipi sasa kichizi boti? Mimi najua hilo sera uni kabisa. Linaongoza jalamba la wauni. Alafu unakuja kunipangilia ndonga eti unataka kutoa mimba. Sikiliza mama mtu. Mimi nakuelewa mchizi boti. Hizo pigo yani wewe sahau mke wangu. Masuala kuniambia unataka kutoa mimba sasa unafikiri mimi naishi vipi?
Kwa unajitazama tu wewe unaishi vipi? Mimi huko nyumbani kwetu unajua kisanga nilichokitafuta. Nagwa mimi sitaki, babangu hawezi kukuelewa kwa jinsi ulivyo hivyo na muonekano wako. Hakuna mzazi wangu yoyote atakayekuelewa wewe wala kukukubali. Ndio maana mimi naona bora tu niitoe, kila mtu aishi na maisha yake. Nagwa.
Sikiliza mama mtu, usifagilie mshua. Yaani mshua wewe usimwandafie. Mama mtu mimi nimekubali hata mshua wako kama vipi unipeleke, mimi natembea hata kwa miguu naenda pale, mimi namuomba bwana mzee naomba mimi nioe. Yaani mzee sio kama unamwazia mshua, mshua sio mshua mtu wa kupangwa today ile unajua. Lakini mama mtu kijiletea pigo eti kwamba wewe uelewi unataka kutoa ujauzito unakuwa unaenda long, mimi nakuelekeza ujue. Alafu hamna mshamba utaanza kupangalia ndonga kama hizi ninazokupanga. Mimi nimetubu mama mtu. Yaani mimi niko hata mzee nimfuate kwa miguu yangu hii nimwambie mama mtu mzee mimi nimekufuata sababu mama mtu. Iko hivyo yani naturally mimi nakuelekeza. Mimi siwezi kukuongopea. Alafu vinabu anaweza kukupanga wewe ndombolo za mieusho ukaenda kuelekeza mazingira. Mimi kweli nimekuletea noma kinoma noma. Ila mimi nimekuelewa kabisa mama mtu.
Oya wewe. Kwa hiyo wewe binti yangu umemletea miayusho, alafu uko barabarani unamtisha kwamba mimi nikuogope. Sikuogopi kwa chochote kile, wewe boya tu na usumbui. Bora uniue mie, lakini familia yako ibaki kwenye heshima. Unavyotaka baridi vyovyote baridi.
Mshenzi mkubwa, una adabu kweli wa kumchukua binti yangu ukaenda ukambaka, alafu mimi nikuogope? Oya mzee, yani wewe niue, yani wewe fanya chochote wewe niue, lakini siwezi kukuogopa kwa vyovyote vile.
Mzee.
Mzee nani?
Mimi najua kweli nimeenda long mshua. Lakini hakuna binadamu ambaye kakamilika, wewe mwenyewe unajua. Mimi binti yako sio kama nani yako mchezea. Mimi kweli nimekosea mzee wangu.
Wewe una nia kwa sababu utaratibu unajulikana na ukufuata, na hata ungeufuata nisingekubali. Pumbavu wewe. Adabu huna. Kwenu hakuna wakubwa jangili, jahilun jahilia.
Samahani mzee wangu, samahani baba mkwe.
Nani babako? Nani babako mkwe? Nani babako mkwe? Nani babako mkwe? Nani babako mkwe? Nani babako mkwe?
Da. Yaani kweli hizi dharau yani. Hizi dharau blaza. Haiwezekani kitaa kizima mwanangu unazungumziwa wewe. Yule kizee mwanangu wa miaka 60 huko mwanangu leo hii mwanangu aje kutufanya zesha ni mtaani. Yaani aibu kubwa, hakika aibu yako ni aibu yetu sisi baza bwana. Mimi niuma kinoma hiyo issue yani.
Shampangilia mara kibao. Sema kwa sababu anajifanya ndio ile sholkani nini. Baridi naamua kutua.
Ulisema mwenyewe hii ndio njia yako ya mapenzi. Kwa hadi kupigwa, kudhalilishwa na yule mzee ndio njia yako ya mapenzi.
Sikieni kwa makini sana wazee. Ili dambo langu. Alafu msichokijua kwenye maisha ya mahusiano ya kisela ya kiuni ni lazima usome vitabu. Kuna mwana falsafa mmoja aliandika kwenye kitabu chake anaitwa Hamilton William. Alisema mapenzi ni tunda, lakini pia mapenzi ni kama dunia. Utazunguka alafu utarudi pale pale. Unaweza usinielewe mimi nikawa chizi barabarani, nikaonekana meto kwenye hii dunia, lakini nyinyi wanangu msielewe mimi kwamba msela nimependa vipi kwa ule chura. Narudia tena, yule ni mama mtu eh. Nimesemaje? Hata kama mtaona kuna mtu mimi ananitusi, yule mzee akiongea chochote kile, basi mjue yule ni baba mkwe. Yule mkwe wangu mimi, mwacheni anifanye anavyotaka yeye yani. Hata akinivua nguo akanitembeza barabarani nikaonekana mimi ni chizi mento yani. Nyinyi inabidi mkaushe. Mnanielewa? Mnanielewa eh? Nimesemaje? Inabidi mkaushe.
Lakini blaza, huu ni unyonge.
Stop. Bado unaongea, mimi naongea.
Blaza ndio
Sikiliza. Mimi naongea alafu unaongea. Story yangu sitaki mtu wote kuijua. Yule ni baba mkwe, inabidi aheshimiwe. Nimeeleweka? Nimesemaje? Inabidi
Shemeji, labda mimi niongee kitu kimoja. Ukifanya maamuzi hayo Sisi ndio tutakuwa tuna hasara. Kwa sababu huyu mtoto tumemsomesha na tulikuwa tuna mpango wa kumsomesha zaidi. Lakini leo hii ukitaka hii kesi iende mahakamani, huyu baba mtoto huyu atafungwa. Akifungwa, sisi sasa tunakuwa na wajibu, tunakuwa na mzigo wa kumlea binti yetu pamoja na huyo mtoto. Huoni kama ilikuwa ni hasara kwetu sisi?
Shemeji, kama niliweza kukulea wewe kipindi kile umetoka kijijini, umekuja hapa huna kazi shemeji. Ulikaa hapo umekuja una henia. Nimepambana na wewe hospitalini. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alinipa shilingi 10. Nikapambana mpaka ukapata kazi, ukaweza kujitegemea. Nitashindwa kulea mjukuu wangu kwa mikono yangu?
Shemeji, mimi naelewa sana na nakujua roho yako ya huruma. Lakini
So lakini sasa tuseme basi ulikuwa nabusha haya tuseme.
haya, na mjomba wangu hapa. Sawa, na ango. Turudi kwenye pointi kwamba huyu umemwona sivyo? Umemwona anko? Inavyoonekana kwamba yeye pia ana mapenzi na huyo mwenzie. Kama mwenzie amekubali kuja kumuoa huyu, shida sisi iko wapi?
Shida haiwezekani, hakuna utaratibu wowote katika dunia hii. Watu wakutane katika hali ya kutumia nguvu alafu mimi nichekelee. Ili swala lazima liende mahakamani, mtu afungwe miaka 30. Jamani, mimi niseme kitu kimoja. Sishindwi kumlea mjukuu wangu. Nitauza chochote kile mjukuu wangu atasoma na atafika, na nitamuelekeza ukweli kwamba baba yake alikuwa mhuni. Lazima tukomeze haya mambo ya kijinga bwana.
Shemeji, sasa huo ni ukorofi unataka wewe.
Si mimi sio maskini bwana. Sio ukorofi mtu abako alafu niseme eti mtoto atalelewaje?
Nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu nilipomwona kwamba huyu mwenzie ana moyo wa huruma, ana moyo wa kuoa kweli, nilipomwambia swala langu la kurudisha simu, mwenzie amerudisha janusia.
Amekufa.
Mtu amerudisha iPhone ya macho mawili kwamba ni uaminifu tosha. Yaani kubali, I believe I'm not. Yaani kubali hilo kwamba huyu nani mkuu wetu sisi ana uaminifu wa kutosha.
Jamani, mimi nimeona wezi wote. Lile baba sijawahi kuona mwizi ana uso mrefu kama vile. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Hakuna huruma pale, tunajitekenya, tunacheka wenyewe. Lile baba ukikutana nalo hivi, afu msiogope. Yaani tusiingie maamuzi ya huruma kwamba si ukakutisha kwamba si ukienda mahakamani utauliwa. Ataniua mie.
Shemeji, hapana.
Hakuna bana.
Sasa mume wangu basi msikize tu kakangu.
Huruma sio malezi jamani.
Ongea tu na mwanaume mwenzio basi kidogo.
Umeona? Kuna vitu navikosa. Huyu akilia sana mimba inatoka. Usimeelewa? Mimba yenyewe iko kwenye Pluto, imetunga nje ya mfuko wa uzazi. Unajua hiyo.
Mjukuu wangu.
Unataka kumkosa mjukuu?
Hapana, na hamu ya kuitwa babu, umri huu na mvi za kwenye pua lakini sio kuitwa babu.
Sasa uitwe babu basi uitwe na nani na mkwe wawepo. Kuna ubaya gani? Yaani uumia ndani kwa ndani.
Wewe
Ni wanaume sisi tumeumba kujistiri. Unalia machozi yanamwagika ndani.
kisoseji.
Usimtishe sasa.
Mimi katishwa na hilo jitu huko lenye misaraba lilojichora chora, mimi ngamtishaje? Katishwa na hilo libaba ndo anajibu majibu kwa uoga. Yaani hapa binti yangu usiogope. Serikali yetu iko makini. Kuna mheshimiwa waziri anaitwa Gwajima huyu. Nikimpa hii taarifa kwamba binti yangu watu wamekubaka alafu tunaogopa kukupeleka polisi kwamba utatekwa.
Isifike huko.
Inafika. Na ninachoshukuru yule mama, yani kesi kama hii usiogope, unapewa ulinzi.
Isifike huko.
Unapewa askari wawili wa kukupeleka chooni, alafu unapewa bando la wiki nzima kufuatilia kesi yako mtandaoni. Mheshimiwa waziri hataki mchezo. Kwa hiyo kuwa na amani. Kuna vyama vya wanaharakati mbalimbali. Kuna mama anaitwa Lilian Mwasha huyo. Akiujua huu mchongo unaye, unachukuliwa unapelekwa kwenye madhabahu. Yani swala la usalama na wanaharakati ambao watakusaidia wewe. Usikubali ndoa kwa sababu mtu kakutisha. Baba yako nipo na ninajiweza na serikali ipo na mtazamo. Lile janaume umelipenda hujalipenda. Sijaongea na wewe kichwa kama mtungi, tulia.
Sasa hiyo ndio mheshimiwa Gwajima hapendi. Kwa sababu huo ni uzalishaji. Na anawatesa sana wanawake. Unapotea shemeji.
Aya, tufanye mke wangu kichwa kama tikiti maji. Aya, umempenda hujampenda?
Baba, mama, anko.
Ndio mjomba wangu.
Mimi nampenda mwanaume wangu.
Basi. Dismiss case. Kesi imeisha hapo. Ndio watu na watu na.
Sioni hayo.
Shemeji uko poa? Piga ile kidogo.
Mimi nina furaha. Dore. Umeanza kuchangamka sasa.
Noma. Sawa. Nini sasa? Hapo je, mimi sipendi masuala ya kujishaua shaua nini sasa kinachofanya naangalia angalia hivi.
Unajua nini mume wangu? Utakubali.
Ah, sasa nisipokubali kwa kweli nikubali kwa nani? Ah, nipeleke barabarani niulize wewe utakubali? Navua nguo hadharani.
Sasa sikiliza nikwambie mume wangu.
Yeah.
Unajua nini? Mimi haya mambo ya mara huku mara huku mara kijiwe hichi mara kijiwe hichi, mimi nimechoka. Sasa hivi sisi tushakuwa watu wazima. Mtoto wetu ndo huyu.
Na kijana.
Umemsikia ng'ombe baba acha hizo.
Wewe umeusho sela wewe. Wewe chiziboti.
Sasa mume wangu.
Yeah.
Kwanza mimi nataka uje nyumbani.
Nyumbani mimi tayari nishafika hapo, nataka nije kufanya nini tena? Mimi nyumbani nishafika, nishati ya maguu, bai yoda tinta.
Uje unichukue jumla, niwe mkeo wa halali, sio mume wangu mke wangu ya uongo sitaki. Huu usiniishi.
Sikiliza mama mtu. Yaani wewe mwenyewe unajua. Nikisema ati unamalizia atinta ati Atinta unajua kabisa.
Atinta.
Sasa kuna muda wewe lazima ujue kama mimi jinsi gani nakubelieve. Alafu mimi sipendi kukuletea zeshen kwenye motion. Sio, ushanielewa? Mimi mwenyewe nimekubali bai yoda, wewe ni mama mtu wangu mimi, kiroho safi, kesho na kesho kutwa sela linakuja, au sio? Kwa kama sela linakuja, mimi lazima nije nyumbani, au sio? Nikishakuja nyumbani bai yoda, wazee najua watanikubali. Ila najua wewe ndo mchawi wangu.
Sasa unajua nini mpenzi wangu? Ukija nyumbani usije sana ya maguo yako.
Si mkono maguo ana shida gani wakati mwenyewe mimi najua nikija pale wazee wakiniona najua hii kweli 26 inasebenza kona zote inamaliza. Wewe nani?
Kwa babangu namuona chizi kama wewe.
Wewe usiwaze, mimi nitabadilika. Hapo sasa nikuchane. Yaani mimi nikibadilika kwanza. Yaani pale kwenu wenyewe wananipa msikiti. Picha nini sasa? Tulia zima ngoma. Alafu unajua nikibadilika. Muda wote nakula zangu suruali, kanzu na wa mtoto mzuri mashallah atinta.
Jamani.
Oya noma. Hiyo inakuwa kunjani hapo, nataka ile wanangu wakikuona. Oya mlamu vipi? Na mwenyewe unakuwa tinta. Oya shebere shubila tinta. Anasemaje?
Mbona mambo? Basi ndio hivyo mpenzi wangu, ubadilike, ujitahidi kidogo kuvaa mavazi ya heshima, uvae hata visuruali vizuri vizuri, sio kutwa na hizi pensi zako mara mibuti mara nini, yaani tafrani huo mkofia kila siku siupendi.
Usiwaze mama mtu hapo mwenyewe, mbona mimi nitabadilika. Unajua kitu kigumu ni kutoka kwenye mazingira haya, yaani mtu kutoka kule kuja huku, ila mimi kutoka huku kwenda kule, mbona rahisi? Yaani acha usela nini, nikija zangu pale asalamu alaykum, alaykum salam, Bwana Yesu asifiwe, ati mtaa unamaliza kama chizi.
Ya asalamu alaykum nyuma kosa kuhitaji.
Nasemaje?
Yaani tuache hayo, nitakufundisha siku nyingine. Unajua nini? Mimi mambo lakini kazi jani unajua mimi sipendi. Mimi nataka tu tunaenda cha hoteli siku moja moja tuna enjoy.
Tele, mbona fresh mimi mwanangu na mwanangu mmoja ana ghetto pale, hata tukitoka hapa naweza nikampigia simu au mimi nakuja na mchumba.
Sasa hapo unabadilika nini naye Nagwa? Kitu gani hapo sitokielewa? Nimekwambia ubadilike, sio ubadilike sijui uwe mweupe uwe mweusi, sio hivyo. Ndio hayo mambo niliyokuambia. Sio tunaenda sehemu nzuri tunatulia, hamna ghasia yote, unaniambia kwa hasira.
Basi baridi, haina noma. Mimi nitakuchukua nitakupeleka hata kule maeneo ya bichi bichi kule, kuna wanangu kule wanavuta sana SK SK kule Masela, yani kule fresh. Si tofauti na huku Swahilini kwa mshua. Mimi nikikuchukua nikupeleka pale, mbona baridi. Hapo pale na wanangu mimi fulani, kuna machizi fulani hivyo kwa nyuma pale wanacheza sana kamari.
Yaani hao ndo nikiwa nao pale, ama mtu mwenyewe anafurahi. Kwanza nikila tu nakwambia mama mtu anataka chips yai, chips nini. Msee ananiambia baba mkubwa fanya mazingira hayo, mimi nakaba mtu naleta hapa mazingira nini?
Mimi sitaki chips yani, nimechoka mambo hayo. Mimi nataka pizza.
Unataka nini? Pizza sasa nakupeleka kwenye pizza. Pizza ndo nini kwanza?
Pizza chakula fulani hivi kitamu kizuri.
Shakijua cha wazungu wazungu hicho.
Eh, babangu anapenda sana kuniletea.
Ah, mzee wako unaonekana mzee wako na yule mjanja mjanja Mission Town yule.
Hemu acha hizo. Baba mkwe wako najua.
Ah, basi. Ah, yule kwa heshima. Poa, vipi mzee wangu? Shebele oh. Atenta. Ah, sema sana nachokitaka hapo.
Naomba tambi na maziwa.
Napenda hiyo. Mwa.
Leo anasema nataka kula tambi.
Hata kula tambi na maziwa. Babake mwenyewe sijaishi hivyo. Huyu ni eusho huyu.
Huyu kama babu yake.
Ah, huyu hatari kabisa.
Ana visa huyo.
Baridi. Basi bai oda twenzetu.
Asante. Wenagwa.
Vipi?
Ushabadilika tayari na kuona.
Sasa mchumba wangu hao wenyewe si unajua hao wenyewe vinega tu hawatambiki.
Hemu acha hayo mambo bwana, hem toa hela tuondoke.
Sasa hela gani sasa mwanangu naye mchumba wangu wa bei gani kwanza mboi? Sasa tunaona mambo 5,000 wakati sisi tunachukuaga tu bure hapa. Sasa ndo nini sasa naye kichwa? Nishabadilika.
Nini tena mke wangu, umalize maneno? Unakuwa kama kuna kabila moja wakisindikizana, kama sikosei ni watu wa Morogoro wale, mpaka gari inaondoka, yeye anatuma salamu tu, kamsalimie Mroka, kamsalimie Mkude, kamsalimie sijui nani. Hai, mambo hayaishi, nimetoka chumbani bado tu tunaitana barazani.
Samani mume wangu. Mimi nilikuwa na ombi pia, naomba unisikilize kwa dakika chache tu, alafu utaenda safari zako.
Ah, turudi ndani.
Tuongee tu hapa hapa. Ndani unaweza kunichenjia.
Aha.
Nikwambie kitu sweetheart. Naomba kunjua nafsi yako kwa binti yako. Kubali amuite mwenzie aje kutoa hiyo barua ya posa.
Aha, unajua mimi sio kwamba nakataa, lakini changamoto kwa aina ya huyo kijana nilivyoambiwa, alafu nimpokee kwa mikono yangu, hata huo uchumba ulivyoanzaanza. Kweli mtu katumia maguvu kumtongoza binti yangu, kambaka, kamtia ujauzito. Kwa nini nisimfunge?
Mume wangu, nipe nafasi niongee tu na imani utanielewa. Mume wangu, kumbuka ulivyoanza kunitongoza mimi huko nyuma. Ulinikuta nafanya kazi baa Mkojani. Mavazi niliyokuwa navaa, ndugu zako walikuwa hawataki hata kusikia kuhusu mimi. Lakini angalia mpaka sasa, Allah kajalia nimenusurika, nimetoka kwenye ule mtihani sasa hivi alhamdulillah ninaswali, navaa nguo za kujistiri, yote kwa sababu yako. Na yote ni kwa sababu ya mapenzi juu yako. Nakupenda na wewe unanipenda. Mpe nafasi mwanao. Mpe nafasi nyingine. Sio ajaribu, mpe nafasi ya kufanya. Mpokee huyo mwanaume, mpokee huyo mkaka, mpokee kama mkweo. Mimi na imani atabadilika tu, kwa sababu mamangu sio uongo. Kisoseji anampenda sana huyo mkaka. Na kwa kauli yake ananiambia, mama, mimi huyo mvulana pia ananipenda. Kubali mume wangu ili utoke kwenye hili jukumu. Hii ni zahama.
Nakwambia kitu hii. Kama umeng'ang'ania swala la huyo kisoseji kuolewa na huyo mhuni, mimi nimekubali. Lakini lolote litakalo kuja kutokea, sintahusika na lolote.
Mume wangu unapata dhambi. Kwa nini unanisusia mtoto?
Sijakususia kwa sababu unaonekana kama mimi nina maslahi nalo. Wewe tena umesema sijui mtu anaweza akabadilika, mapenzi ni majani, huota kokote, Huwezi jua, ndio maana nasemaje, kwa aina ya hilo jitu lilivyo, ninavyosikia na ninavyolijua na nilivyoliona, kuja kubadilika lile mpaka lije kuwa ostazi, ni mbuzi kwa tundu ya sindano.
Mume wangu nakuomba.
Nimemaliza mke wangu.
Na usinijibu.
Nimekubali.
Mimi nataka kubaki.
Wewe andaa jambo, andaa jambo. Kama ni kesho ni lini, wapigiane simu tuje hapa tupokee hiyo barua, niwafungishe ndoa, kaendelee na mambo yako.
Kwa hiyo umeridhia mume wangu?
100%.
Alhamdulillah. Aya.
Haya, asante. Haya.
Baadaye.
Haya. Wewe furahia ujinga.
Ba mtu,
Ah, oya mama mtu. Nakusikiliza askari wangu.
karibu sana kwetu.
Shukrani sana bwana askari wangu. Mimi mwenyewe na enjoy sana nimefika kitani, si unajua ile. Hamna ng'ong'ongo wala nini hapo shebele tu.
Huyu hapa ndo mamangu kipenzi,
Anko, anza na baba kwanza. Sawa? Kwa sababu ingeamua kuchukua sheria mkononi tusingekuwa hapa saa hizi.
Ah, wewe endelee hivyo hivyo tu. Hamna shida hivyo hivyo, ladies first. Uko sahihi, ladies and first. Anza na mama yako huyo huyo. Hamna shida mbona?
Sawa.
Tuko sawa bwana. Hamna shida.
Sawa.
na huyu hapa ndo babangu mzazi.
Ah, mshua. Bwana vipi mshua?
Safi.
Atinta. Kwa heshima.
Fresh eh? Mara pili leo.
Asante sana.
Shukran.
Asante sana.
Huyu hapa mjomba wangu, mjomba wangu wa pekee.
Ah. Nkoli. Ah, mjomba hizi hapa hizi.
Tunajuana.
Chukua basi hata tano. Toa tano basi.
Tunajuana.
Ah, mjomba.
Mimi ndio ulichukua simu yangu ile. Nimepigia simu ile. Mwambie.
Nalijua.
Baba karibu. Karibu. Karibu, hapa ndo nyumbani. Mimi sina mengi sana. Mwanangu huyo hapa, mimi hapa nakukabidhi, ila ukaishi naye tu kwa amani.
Dada, naharibu.
Haya jamani, masuala ya ndoa kwa ninavyojua sawa, ni utandawazi, mambo yamekuwa mengi, lakini kuna taratibu tusiruke.
Kazi. Nipe. Ndi.
Lazima angekuja mshenga leo hapa kuja kujitambulisha pamoja na wazazi wako. Umekuja wewe kama ulivyo. Sasa sijui umekuja kuoa baba, umekuja kujitambulisha, au umekuja kuleta posa au mahari au bure tukupe.
Ah, mimi bwana mshua, mimi nimekuja kama nilivyo. Yaani mimi vyote vyote, yani ikiwepo hivyo atinta, ikiwa kule baridi, ikiwa hapa bayoda.
Aha.
Eh, yani mimi fresh.
Sasa ndoa zina imani. Ndoa zina imani jamani. Lazima hiyo ndoa ijulikane inafungwa kinamna gani. Haya, hapa Tanzania dini maarufu ni mbili. Ni Ukristo pamoja na Uislamu. Na ziko nyingine nyingine, lakini ambazo zimetukuza ni hizo mbili. Haya baba, sisi hapa ni Waislamu. Wewe mwenzetu dini gani?
Mimi mbona atinta?
Atinta ndo dini gani?
Muislamu, mimi Muislamu.
Muislamu gani una msalaba kwa utosi?
Msalaba.
Ah.
Msalaba gani yani? Wewe umeuchora wapi msalaba, umeuona wapi?
Wewe.
Kwa tunacholana au mzee inakuwaje? Mbona kama hivyo sasa? Msalaba gani yani? Kuna msalaba wapi umepaona?
Shem sonari.
Wapi ameona msalaba mshua?
Na mkwe.
Naam.
Shem anaharibu. Huo sio msalaba, hiyo ni alama ya jumlisha. Magazi juu tu.
Na mambo ya thabati ya.
Gawanya.
Haya bwana, mathematics.
Mathematics ndo nini? Sasa mbona mchua mimi simuelewi. Mathematics ndo nini kicha yangu?
Si mnaambia ni jumlisha wazee, sio msalaba ni jumlisha.
Mbona sikuelewi? Sasa mzee wangu unaniambia mimi mathematics unanitukana au unakuwa?
Kwani mzee wewe imani gani? Ili jambo liishe unavyotaka wewe, wewe imani gani labda?
Kashasema Muislamu.
Aseme mwenyewe wewe imani gani?
Mungu wangu.
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu, babake Muislamu, binti yangu Muislamu, mama yake Muislamu. Haya, hii hatujui, mjomba wake Muislamu.
Anko sema dini gani?
Mimi mjomba, si nimesema kabisa mimi ni Muislamu, Islamia dini.
Sawa. Anaposema wa mkwangu, mimi niko naye pamoja. Dini yake dini yangu mimi.
No. Haya baba.
Islamic yule mtu anaonekana.
Haya, taratibu. Tutaelewana tu.
Usimuulize maswali magumu.
Simuulizi maswali, tunafuata protocol za imani yetu.
Mungu wangu.
Ili niweze kujiridhisha, tusiletiane uhuni hapa.
Shemeji, vitu vingine unavikoroga, acha ujinga.
Hakuna mi bora niuliwe mbele ya binti yangu. Hii hapa ngoja.
Nini
Tulia bana.
Unaona?
Mimi ndo baba, tulia.
Sawa. Mimi ni mama.
Hii hapa ni ndoo.
Hii si baridi hapa, zimetiwa maji mzee wangu muda.
Safi. Katika imani yetu sisi ya Kiislamu, kabla haya mambo hajaenda mbali, lazima tutie udhu. Nikukaribishe bamko kwa bakshasha, tia udhu hapo baba. Kelele! Kelele! Tia udhu baba hapo. Bana wewe, tia udhu hapo nikufungishe ndoa, sitaki shilingi 10 yako. Si unaona mtu ana kipochi manyoya huyu?
Ah, mnatukana.
Astukani, kipochi hapa cha jinsi kipochi kina manyoya juu.
Basi mume wangu basi.
Hiki ni jinsi jamaa.
Si kaeka manyoya mwenyewe juu, kinaitwa kipochi.
Lakini baba.
Wewe, we. Kaja na pochi yake juu ina manyoya. Haya, tusi liko wapi hapo? Si pochi na manyoya, haya tuseme pochi manyoya. Mzee wangu, mimi sitaki shilingi 10 yako kwenye ndoa hii. Hapa si imekuwa lawama kwamba nikuozeshe baridi barafu. Nyie si mmekubaliana familia nzima. Tia uzu hapo nijue dini gani. Tia uzu.
Sasa sisi Waislamu.
Mume wangu.
Tulieni.
Tulia ni basi, mimi sina maliza kama chizi, wewe tulia relax.
Mkwe, maliza.
Sawa.
Niko upande wako.
Shukrani.
Mtie.
Katia uzu baba pale. Tia uzu nikufungishe ndoa.
Baba.
Subhanallah.
Bwana. Ese. Ah baba tosha hii.
Fresh.
Anjoka nikuozeshe.
I don't know.
Ah. Ah. Aise, kaa pale.
Bismillah, assalamu alaikum.
Haya baba, sina cha kuitikia hapo.
Subhanallah.
Bismillah, assalamu alaikum.
Anko, pumzika hapo.
Bismillah, assalamu alaikum.
Shukrani baba.
Asante bi mkubwa.
Haya baba, pumzika mwanangu na mwenzio.
Shukrani.
Dini unayo. Haya. Ah, usicheke, usicheke shemeji. Shemeji tulie. Mko wetu ndo huyo tumeletewa. Baba, tunakubaliana kwenye kikao, nafunga mkutano, harusi imepita.
Na.
Sasa mzee, mimi nilikuwa nataka niongee kitu kimoja au sio? Kwa sababu kwenyewe pale nyumbani kwangu pale ni masira yangu, lazima nifunge dundo daoni wangu, si unajua zile tushebeleshe, yani Kigoma cha Uruguay tunapiga mnanda hadi kuchere pasopa wenda.
Sawa, sawa. Ai.
Ai.
Sasa mume wangu ndo gani inatoka?
Okay.
We.
Umenisoma? Kwa hiyo imeisha hiyo mama mtu.
Uzuri uzu unao.
Haina shida.
Haya.
Salute.
Shemeji, acha unafiki uzu gani?
Ah, kelele pasopa wena. Mimi nimeenda vituo vya polisi, nimeenda huko kwenye mahospitali, sijakuta taarifa zao zozote. Wewe mwenzangu asubuhi ulikuuliza ukasema geto lao, umeuliza watu wa vijiweni, unajua geto lilipo. Nipe ripoti, umewakuta hujawakuta?
Mamangu mimi nimeenda sijawakuta.
Hujawakuta huko? Majirani wamesemaje?
Yaani Mungu wewe acha. Majirani wameniambia pale hawapo, wana miezi 5. Yaani pale hawapo.
Lakini haya mambo wewe uliyataka. Lile jitu ni huni, lile jitu linaonekana kabisa sio la kubadilika, ukatetea ndoa imefungwa ya hovyo hovyo, binti yangu hatujui halipo. Haya, nikikuuliza ukweni kwake ni wapi, wewe unapajua? Ah, nipeleke kwa wazazi wake lile lijamaa, wewe unapajua?
Mimi sipajui.
Huu ni upumbavu wako.
Mungu mwanangu.
Mama kisoseji, hii kesi ni ya kwako wewe, sio ya mtu mwingine yoyote. Hapa nalia na wewe, tafuta mwanangu alipo mpaka apatikane. Mimi nimetafuta nimekosa, wewe ndio ulileta ushadadi wa kusema kwamba atabadilika na hajabadilika. Utaniambia mwanangu nampataje?
Basi Mungu tuende taratibu.
Sio twende taratibu nyumbani.
Naenda.
Mjinga wewe.
Tulia, zima ngoma sasa. Nini sasa? Mbona unakuwa mapepe nini sasa? Nini sasa?
Oya.
Nini sasa?
Panye pa mtu mimi nakuelewa.
Oya, nini sasa? Oya, ujue chizi kabisa.
Hamna bwana, sikupiga askari wangu.
Mama, tambala lako hili hapa.
Oya, oya, oya askari.
Tambala lako hili.
Vitu viumu.
Oh, wewe umechanganyikiwa kabisa. Afa sasa mimi ndo nilikuwa nasemaga, yaani kwamba wewe ndo mama mtu, wewe ndo jembe, wewe ndo akili mbili kapagawa kabisa. Nipe hapa. Ai, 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 awe. Ai. Ananiua sana.